Hi guys, wazima. Kuna mwanamke aliyeumbwa as a provider? Hayupo. So the fact dada yangu unafanya kazi vizuri, mashallah, unapata hela, unakutana na mwanaume ambaye ni mzito na ni mvivu, alafu anakuambia mi sina shida mwanamke akiprovide. Ni swala la muda tu, shoga yangu. Huku barabarani utaanza kuongea mwenyewe, utakuwa kichaa. Sasa hivi unajiona unaweza kupata hizo milioni 3, milioni 4, mnaweza kula. Kuna watoto wanakuja, kumbuka unaenda kutengeneza maisha na ubaba, kuna maendeleo, kuna maendeleo binafsi, alafu game ni la mtu mmoja. Kwa kuwa huyu mwanaume kashakutengeneza kiakili kwamba unaweza kuprovide, unatoa ule uhali wako wa kimwanamke, unafanya yale majukumu ya mwanaume, so you operate as a man. Wote we ni busy, muda wote ni makelele, muda wote ni frustration, stress, nini nini, unapigizana na mtu kelele ambaye mwanzo alikwambia mimi sina shida hata mwanamke akiprovide, I don't have an issue. Mwambie mimi naleta hela mezani, ndio nafanya kazi baba, na wewe ulete. Wewe ndo kichwa, wewe ndo wa kutoa maamuzi, wewe ndo wa kusema. Ukitaka hii nafasi ukae vizuri, baba leta. Tulete wote. Wote tulete, ndio mimi naleta na wewe leta, maisha yaende. La sivyo, ukijaribu kubeba hilo jukumu, kisa ushavichwa pete ya uchumba, kisa sijui ushafanywaje, kisha sijui watu wanakwambia wewe kuolewa ni bahati, shoga, swala la muda. Utapishana na wewe huku unaongea mwenyewe. Shoga, utakuwa unafanya kazi hata mafuta mazuri huyajui. Utakuwa unafanya kazi hakuna kitu unafanyia, afu kuna mwanaume amekaa hapo ngi anakutizama hivi na bado anataka kuwa kichwa cha familia. We.